Nataka uandike kwenye daftari lako vitu hivi muhimu sana ninavyokuambia. Andika kama hivi ninavyoongea, sawa sawa. Andika siri za ufalme, andika kwa herufi kubwa. Kichwa cha somo la leo sasa. Andika tena maandishi makubwa. Ukiweza kuruka mstari mmoja, ruka mstari mmoja. Andika chini yake, sawa sawa. Kumzalia Bwana matunda. Andika namba 1, kumzalia Bwana matunda. Bwana akasema na mimi kwa habari ya kuziweka wazi siri za ufalme. Mwamini anaweza akadhani ya kwamba maombi ndio namba 1 kitu cha kumtoa kwenye vifungo mbalimbali. Ukweli ni kwamba maombi ni sehemu, lakini vipo vingine vingi. Lakini hivyo vyote ikiwa pamoja na maombi, jumla yake ni siri za ufalme. Ndani kuna maombi na vitu vingine humo. Kwa hiyo sio sahihi kuona kama maombi ndio kitu pekee halafu hamna vitu vingine. No. Zipo siri nyingi za ufalme ambazo zinatakiwa ziunganishwe zote kwa pamoja ikiwa pamoja na maombi. Ndio maana nimesema andika kichwa cha habari pale juu, kichwa cha somo, maana kinaenda kwa mfululizo. Ni series hii naianzisha leo, siri za ufalme. Tutazielezea baadhi ya siri za ufalme ambazo mwamini akizielewa hizo na kuziishi, kuna vitu vingi atajikuta vimeshamuondoka vya uharibifu. Shetani ana deal sana na siri. Usizijue siri za ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata upande wa giza tumekuwa tukiombea watu ambao walijihusisha wao wenyewe moja kwa moja kwenye uchawi. Sio kwamba walilogwa, wao wenyewe walikuwa ni wachawi na wamehusika kwenye uchawi. Na tumeshaombea watu zaidi ya 10 na wameshaokoka na sasa wako hapa wamesimama, ambao wao walikuwa wanajihusisha na uchawi kabisa. Moja ya adhabu kubwa waliokuwa wakipigwa sana usiku mara baada ya kuombewa ni pale ambapo ameshuhudia halafu akazifunua siri za upande wa giza. Kinachofuatia lazima mtu anakuambia, jana nimepigwa sana usiku kucha sijalala, nimepigwa. Kuna mwingine alinionyesha kabisa alama, mwili mzima umechanika, wamempiga katika ulimwengu wa roho, lakini imeonekana physically. Na kesi yake kubwa ilikuwa ni nini? Kwa nini umetoa siri zetu? Siku moja nikawa nafundisha hapa, kama mnakumbuka, somo la ndoto. Mnakumbuka lile somo nilifundisha kwa shida sana, kwa sababu mapepo alikuwa anakurupuka na mengine anasema hivi, wewe Myamba wewe, hivi kinachokutuma utoe siri zetu ni nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoijua siri unakuwa mshindi. Kujua siri za ufalme wa Mungu ndio zinazokufanya uwe mshindi katika ulimwengu wa roho. Tupo pamoja? Tupo pamoja. Tamani kuzijua siri za ufalme wa Mungu kwa seti yake. Sasa leo rasmi Bwana ametufunulia na kutuanzishia mahali hapa series inayoenda kwa kichwa cha somo, siri za ufalme wa Mungu. Sawa? Na leo tutaenda kuiangalia siri ya kwanza inayoenda kwa kichwa cha kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Sasa nitaanza kuiongea hiyo siri, alafu tutaiona imefichwa kwenye maandiko, alafu ikifunuliwa kwako ni kama kuna kitu kinakufunua kwenye ufahamu wako na kubaki kwa wazi kuijua siri ya ufalme. Moja ya siri kubwa sana za ufalme wa Mungu ni kumzalia Bwana matunda. Na adui huwa anapigana na mtu asimzalie Bwana matunda kwa sababu anaielewa siri iliyopo kwenye kumzalia Bwana matunda.
Kuna siri imejificha. Haleluya. Wangapi mahali hapa wanatamani kuishi maisha marefu? Na mimi nimenyosha. Wangapi mahali hapa hawataki kufa? Sasa wewe usinyoshe, unajitabiria. Unaweza ukawa unaleta nyodo unyoshe, unajitabiria. Maana kuna watu wengine nyodo zimezidi mpaka wanaambia wangapi nataka kufa, na kaa kimya. Nimesema hivi, wangapi hawataki kufa? Nyosha mkono wako namna hii. Unataka kuishi, hutaki kufa. Nyosha mkono wako namna hii. Okay. Sasa iko hivi. Siri kubwa ya maisha marefu ni kumzalia Bwana matunda. Nataka ufungue katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Utasoma ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Umefika? Maandiko yanasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kuna siri inafunuliwa kwako. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen. Mstari wa 6 unasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu kuyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Angalia kwenye maandiko hapa, tunaona ameongelea mambo mawili muhimu sana. La kwanza ni kukaa ndani ya mzabibu, ambapo kukaa ndani ya mzabibu toka siku ile uliposema Bwana Yesu nakupokea wewe peke yako uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika ulimwengu wa roho ulikuwa uko ndani ya mzabibu hapo hapo. Sasa safari haiishii hapo, na hiyo ndio shida ya watu wengi. Wanajua kisha okoka basi ndio amemaliza kazi. Maandiko yanaeleza kukaa ndani ya mzabibu kwa maana ya kuokoka hakujaishia hapo utimilifu wako. Lazima ndani yake umzalie Bwana matunda. Kwa hiyo unakaa ndani ya mzabibu kama tawi, lakini ndani ya mzabibu kuna matawi mengi, yapo yanayozaa na yapo yasiyozaa. Ni sawasawa na akasema katikati ya Wakristo wapo wengi wamesema sisi ni Wakristo, tumempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini wapo wanaomzalia Bwana matunda na wapo wasiomzalia Bwana matunda. Sasa kuna jambo limeelezwa mwanzo kabisa pale kwamba kila tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa, na kila tawi linalozaa husafishwa ili lizidi kuzaa sana. Kama vile ambavyo mtu mmoja ukiwa unamzalia Bwana matunda, anakusafisha unakuwa na afya njema, anakusafisha unakuwa na amani kwenye ndoa yako, anakusafisha tu biashara yako inakaa sawa, anakusafisha yote ile ni katika hali ya wewe ukae katika ukamilifu katika mwili, kwa sababu unamzalia Bwana matunda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona hapa si hapo tu ambapo maandiko yameeleza kwa habari ya nini kinatokea usipomzalia Bwana matunda. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo, sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Shoka limekwisha kufanywa nini? Kuwekwa. Uharibifu, chukizo la uharibifu. Uharibifu umekwisha kuwekwa ndani ya mtu asiyezaa matunda. Shoka limekwisha kuwekwa kwamba kila tawi lisilozaa hukatwa na kufanywa nini? Na kutupwa nje. Lakini haijaishia hapo. Tunaona maandiko pia Tusome katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 19 na wa 20. Maandiko yanasema hivi: kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Alafu mstari wa 20 unasema, ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba katika ulimwengu wa roho hautambuliki kwa jina kama ni kitu cha pekee. Jina lako sio kitu cha pekee sana kuliko matunda unayoyazaa. Na ndio maana maandiko yanasema watatambulika kwa matunda. Matunda ndio yatakayowatambulisha. Wewe utatambulishwa katika hali ya kibinadamu, unatambulishwa kwamba huyu anaitwa Crescencia, huyu anaitwa Winnie, huyu anaitwa Swinani. Ndivyo tunavyotambulishwa. Hata mimi nikienda kibinadamu wanasema huyu anaitwa Pastor Myamba. Lakini katika ulimwengu wa roho, utambulisho wangu mimi haijalishi naitwa pastor, nabii, kuhani, sijui nini na nini, hai make sense katika ulimwengu wa roho. Kinachoangaliwa ni matunda ninayoyazaa. Je, kuna namna ninafanya kazi ya Mungu na watu wanapona? Kuna watu wanapokea? Kuna watu wanaondoka kwenye uharibifu? Je, kuna watu wameziacha dhambi kupitia mahubiri ninayoyafanya? Je, kuna jambo lolote ambalo kupitia hilo nalolifanya watu wamemgeukia Bwana? Hicho ndicho kinachonitambulisha, matunda. Na ndio maana tutakaposoma kwenye maandiko, kuna siku tutakuja kuendelea kusoma hapa kuangalia zile hukumu na vile vitu vinavyotokea mara baada ya unyakuo. Utakuta hapo juu huwa kuna kitu maandiko yanasema kutoka kuna kitu kinaitwa hukumu ya watakatifu. Sasa watakatifu wanapataje tena hukumu? Swali linakuja, mimi ni mtakatifu, tunajua hukumu ni ya wenye dhambi. Mimi ni mtakatifu na inanitambulisha, na hata tukio linatambulisha kwamba ni hukumu ya watakatifu. Kwa nini hukumu ya watakatifu? Kinachohukumiwa pale sio dhambi ulizozitenda, hapana. Kinachohukumiwa pale, wote sisi pale tuko kwenye ile kwenye tumenyakuliwa. Huko chini ndio vurugu zinaendelea, sijui alama 666, kuna mpinga Kristo, sijui kuna nembo, sijui kuna nini, vyakula viuzwi. Huko chini huko dhiki kuu. Hapa juu kwa ile miaka 7 kuna kitu kinaitwa hukumu ya watakatifu. Kuna sheria ya mwana kondoo miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu kuna hukumu ya watakatifu. Ile hukumu ya watakatifu, wote walioingia pale ni waliovuka kwenye janga kule, hawaendi tena kuzimu. Hawaendi tena kule kwenye moto. Wameshapita, tuko kule, tushanyakuliwa tayari, tupo pale. Lakini kuna hukumu ya watakatifu inayohukumiwa kwa matunda uliyoyazaa. Siku hiyo watu wote tuko pale, hakuna kinachofichika, kazi yako yote inajulikana pale. Kupitia wokovu unaenda mbinguni, si ndivyo? Kama ulipitia wokovu ukaenda mbinguni na haujafanya chochote, wakati wa kwenda pale kwenye kuvaa taji anakuambia wewe nenda, wewe pita tu. Mbona mimi nimepita, wewe pita tu. Kwambia baadaye kwa nini upite? Nini maana yake? Huna taji. Na huyu anakuja alikuwa mwinjilisti, mnaona pale amekaa huko, wengine mnaona wanahubiri huko na speaker, Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wengine wanawapitaga tu hivi kama vile hawaoni, lakini mtu anapita anafuatilia ule mstari mpaka anaenda, amemzalia Bwana matunda. Lakini siku hiyo sasa ndio picha linawekwa wazi kabisa, picha yote ya kwamba ulivyokuwa ukifanya hivi, wanani walikuwa wanapokea na vile, kwa taji lako hili umemzalia Bwana matunda. Na mwingine hapa tunakimbizana na hapa, naambia njoo kwenye ibada leo, usikose kwenye ibada, si usifanye nini, usione kama tunajipendekeza sana kwako. Ndo tunajua tunachokifanya, tunamzalia Bwana matunda. Ile siku ya hukumu ya watakatifu ndio unakuta kuna taji. Wale ambao hamna mataji, ambao nyinyi mlivyokuwa bebeni taji hilo lisipuruzwe huko. Ambao hamna mataji nyinyi ndio mnabeba mataji ya wazee tuliokuwa tunafanya kazi. Mzalie Bwana matunda.
Usije ukawa houseboy mbinguni. Kwa unatupa chai, nitakutuma. Yaani nikikuta kule huna taji, nitakutuma mpaka uchanganyikiwe kuliko muhindi. Nitakutuma. Ukija naambia kabebe, leta chai. Ukija naambia kaongeza sukari. Ukirudi naambia leta mkate. Ukirudi naambia nenda kachukulie hiki, mchukulie na kiatu sio hiki, leta kingi, mpaka uchanganyikiwe. Mzalie Bwana matunda leo. Usije ukawa house girl mbinguni. Unamzalia Bwana matunda. Maandiko yanasema tunatambuliwa kwa matunda. Haleluya. Nataka ufungue tena katika kile kitabu cha Luka. Luka sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Mnaielewa hiyo picha? Unaweza kupata picha mwenye shamba ni nani? Mwenye shamba ni nani hapo? Yesu, umejibu vizuri. Na ule mtini? Umejibu vizuri. Na yule anayesema niache nisafishe nipalilie, unadhani nani? Umeipata picha? Umeipata picha? Mwenye shamba anataka kuuchukua mtini huu ambao hauzai. Aliyepewa kazi ya kuutunza ule mtini, namwambia Mungu, naomba mwache mwaka huu nitafundisha somo la kukuzalia we matunda. Atasikia. Mungu anasema hata mwaka jana ulifundisha. Kaambia naomba umpe nafasi na mwaka huu. Naambia Mungu anasema mwaka juzi pia ulifundisha. Naambia Mungu, naomba huu mwaka uwe ni mwaka wa mwisho. Endapo kama hatasikia basi sawa, kata. Lakini endapo utazaa vema. Ndio anaposema hapo. Kuna siri nataka ifunuliwe, maana siri ziko wazi sana. Na ndio maana unaona hapa amefundisha kwa mfano. Alafu akawaambia wanafunzi wake. Akaambia sikiliza, mnauliza nini? Akasema tunakuuliza Bwana, kwa nini unapenda kuwafundisha watu kwa mifano? Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Sikiliza nikwambie, leo nataka wewe uwe miongoni mwa watu waliojaliwa kuzijua siri za ufalme. Nataka uishi mwaka huu very smart spiritual. Nataka uishi smart. Usiishi kama mtoto mchanga, usiishi kama mtu asiyekuwa na ufahamu. Nataka uishi very smart. Na kuishi smart ni kuzijua siri za ufalme. Kumbe kuna watu ni hai kwa sababu ya opportunity ya mwisho. Kuna watu ni hai siku ya leo, kumbe ni nafasi yao ya mwisho. Mwenye masikio na asikie, Roho asema na kanisa. Yamkini mimi na wewe leo tuko hai kwa sababu ya nafasi tulizopewa. Ni kama wale wacheza mpira wanaonaga huku imetoka sijui nini nini, hawajafungana. Huwa kuna nafasi wanaita golden chance, kama sijui ni golden chance, kama sio wanataka nini wenyewe wanajua. Wanaita golden chance, golden goal, golden chance. Okay. Nini maana yake? Kwamba ni nafasi ya pekee ambayo hutakiwi kupoteza. Na ukipewa hivi penalti, watu wote wamekaa namna hii, wanaangalia unavyorudi nyuma, unaliangalia goal, watu roho, mapigo ya moyo yanaita tinka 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 tinka. Mzee hadi anaingia mdomoni, unaambia hata tulia, tunaangalia atafanya nini. Ni nafasi ya pekee ambayo hutakiwi kukosea, ndio penalty ya mwisho.
Sikiliza, maisha yetu yamkini, maisha yetu ni nafasi ya mwisho tuliyopewa ya kumzalia Bwana matunda. Amka. Sijasikia amina. Sikiliza, huu sio wakati wa kutetemeka, ni wakati wa kuamka. Sasa Mungu wangu, mimi mwaka huu sio nitavuka hivi, mchungaji, sasa niseme mimi kweli? Sikiliza, hiyo sio discussion. Discussion ni kusikia na kufanya nini na kuanza kusimama. Na kuna mambo 10 nitakupa ambayo nakupa possible chances za kuweza kumtumikia Mungu na kumzalia Bwana matunda. Nitakupa hapo nafasi 10 leo tutazidiscuss 10. Na nyingine utaziongeza mwenyewe, lakini mimi nimezichambua 10. Maana yake mtu mwingine anaweza kusema, jamani, natamani kumzalia Bwana matunda, ni kwa namna gani mimi ningejua? Sikiliza, ninakupa nafasi 10 ambazo ukiona hizo hazipo basi tafuta nyingine. Lakini unaweza ukachagua kati ya hizo moja ukamzalia Bwana matunda. Kabla sijaenda kuzisema hizo nafasi, iko hivi: utamzalia Bwana matunda mahali ulipo, mahali uliposimama kwenye nafasi yako. Ukisema nikamzalie Bwana matunda kwenye nafasi ya mtu mwingine, utaona kama kazi ya kumzalia Bwana matunda ni ngumu sana, lakini kumbe kazi ya kumzalia Bwana matunda ni nyepesi sana. Si ajabu wewe mimi nikikuita uje uhubiri kama mimi hapa, unaweza ukashindwa. Au tufanye majaribio dakika 10 hizi. Nimuite kila mmoja hapa aseme endeleza alichokuwa anaongea mchungaji. Unaweza ukashangaa unashindwa. Lakini ni idadi ya watu wale wale kule ofisini kwako unafanyaga presentation. Lakini kwa Mungu hii ni nafasi yangu mimi ya kumzalia Bwana matunda. Lakini na wewe una nafasi yako ya kumzalia Bwana matunda kwenye nafasi ulionayo ambayo utamzalia Bwana matunda kiurahisi kama mimi ninavyohubiriki hapa. Wewe unaweza ukaja hapo ukakosa maneno. Mimi nahubiri haraka haraka, maneno ni mengi, mambo muda ni mfupi. Kwa hiyo lazima nikimbizane hapa, kukimbia ni why. Lakini wewe unaweza ukaja hapo ukaanza kusema Mungu wangu, hivi ni unasema leo tunajifundisha kwa habari ya toba, sawa? Haya, sasa kwenye hii toba andika msamaha. Watu wanachanganyikiwa. Mbona unachanganya story? Kwa ukisema umzalie Bwana matunda kwenye nafasi ya mwenzio, unaweza ukaona kama kazi ni ngumu sana, lakini kumzalia Bwana matunda ni kazi nyepesi sana. Kama utaamua kumzalia Bwana matunda mahali ulipo, hapo hapo ulipo, kwenye nafasi yako hiyo hiyo ulio, Bwana ana haja na wewe hapo hapo ulipo, kwa uwezo wako huo huo, pasipo kustruggle. Haleluya. Kwa hiyo usije ukasema mimi hata kama sijui kuimba nitahakikisha naimba mpaka namzalia Bwana matunda kule. Hapo nafika unaanza kusema jamaa mama, haueleweki. Wakati kuna kitu ambacho unaweza kumzalia Bwana matunda hapo ulipo. Kwa hiyo kumzalia Bwana matunda, utamzalia Bwana matunda mahali uliposimama. Nataka nikwambie mambo 10 ambayo kwa hayo unaweza ukajua ni kwa namna gani naweza kumzalia Bwana matunda. Nitataja mambo 10 ya haraka haraka. Msingi nimeshauweka. Sasa nataka nikutajie mambo 10 ambayo kwa hayo unaweza ukamzalia Bwana matunda. Lakini ili uzidi kusafishwa na uzidi kuzaa, naomba uniambie hilo. Mwishoni mwa ibada nataka uniambie nini maana ya kusafishwa na kuzidi kuzaa sana. Ni nini unavyodhani? Ueleze ulivyoelewa. Tutakuja sio muda mrefu. Lakini nataka nikutajie mambo 10 ambayo kwa hayo una uwezo wa kumzalia Bwana matunda ukachagua ni kwa namna gani nimzalie Bwana matunda. Haleluya. Namba 1, kwa lugha nyingine unamzalia Bwana matunda kutokana na taaluma ulionayo. Kuna watu unakuta yeye ni mtaalamu kwa taaluma yake alionayo, yeye ni mtu wa accounts. Hapo ukishaona kuna sadaka, hizo sadaka huwa zinaenda kufanya kazi ya Mungu. Na wewe ni accountant mzuri, unaweza ukaamua kusema mimi shule yangu, ukiachana kwamba nimeajiriwa sehemu fulani, nitajitolea kanisani kwa ajili ya kufanya masuala ya accounts, kwa ajili ya mahesabu ya kanisani, ili tusijichanganye, tusifanye hivi, na tupeleke huduma Professional kabisa kwenye masuala ya fedha na nini, ukaja ukatusaidia kubalance mahesabu pale, ukasema hii mimi kwangu ni sadaka kwa Bwana. Je, hujamzalia Bwana matunda? Mungu hawezi akaacha ufe alafu tubaki kuhangaika ni nani atakayetubalansia mahesabu. Na kuna wengine ni wataalamu wa mambo kama hayo. Kwa ile taaluma yako unaweza ukatushauri ukafanya hivi na hivi ukamzalia Bwana matunda. Leo nataka uamke kwa sababu Bwana amekupa taaluma mbalimbali. Taaluma sio ile uliyosomea tu, hata kile kitu ulichonacho na uzoefu na hicho ni taaluma hiyo, kwa sababu kuna taaluma ya darasani na kuna taaluma ambayo unaipata kutokana na kujifunza kwenye informal sectors, umeingia huko, lakini kuna zile formal za kuingia darasani na kufanya hivi, zote kwa pamoja ni taaluma. Unaweza ukaanza kumuomba Roho wa Bwana akupe neema ya kuitumia ile taaluma yako kumzalia Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu huwa wanadhani taaluma hizo wanazipeleka kwenye mashirika mbalimbali, wanasema shirika fulani mimi nikienda nitaperform hivi, lakini kuna vitu hapa inabidi taaluma yako iwe mbegu kwanza hapa, imzalie Bwana matunda hapa. Na ndio faida ya kuwa na wasomi. Tunaona wakina Luka, kuna mahali pale wanaga walevi wanasemaga nani aliambiwa tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo, sijui na nini, watu mnakuta mlevi amelewa anatumia kwa ajili ya tumbo, lakini kumbe pale haelewi aliyekuwa anaongea ni nani. Aliyekuwa anaongea ni Luka ambaye alikuwa ni tabibu, na imeandikwa pale alipewa ile kitabibu maelekezo ya namna ya kutumia kitabibu kwa ajili ya maumivu aliyokuwa akiyapata ya tumbo. Sasa huyu hajamzalia Bwana matunda. Kama ameleta ueledi wake wa kitabibu kusaidia mtumishi wa Mungu apone aliyekuwa akiumwa, hajamzalia Bwana matunda. Kwa una uwezo ukamzalia Bwana matunda kupitia hiyo taaluma yako. Usiifiche hiyo taaluma yako. Njoo mwambie mchungaji, mchungaji, hivi najua mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani. Mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani. Na hapa nimeona naweza nikafanya kitu fulani. Unamzalia Bwana matunda. Kukaa kuona mambo yanaharibika hapa sasa, hey, yani mimi hapa wangejua naweza ile. Wacha wahangaike mpaka wachanganyikiwe. Usidhanie ina faida. Unakuwa shoka limekwisha kuwekwa kwenye tawi lisilo zaa, likatwe. Usikubali kukatwa, kwa sababu hii siri imefunuliwa. Tukujue taaluma yako ni nini. Njoo jieleze kwa mchungaji kwamba nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Haleluya. Kwa mtoto wangu hapa ni mtaalamu wa kutengeneza juisi, haijawahi tokea. Kila siku anambia naomba niombee juisi zifanikiwe. Mimi hajaniletea hata glasi moja. Kwa hiyo mimi niwaombee watu wakanywe huko, mimi sina mdomo. Njoo na jagi siku moja sasa mchungaji ukiona anapenda kemea mapepo, anambia kunywa baba, si hujafunga, kunywa hii hapa na kunywa ngong ngong ngong, naambia ukauze salama. Utaona wateja wanakuja. Sasa baba, ombea hii ya ukwaju, ombea hii ya embe. Mimi je sitaki. Au tunaonena kwa lugha tunakunywa mawe. Haleluya. Taaluma yako mzalie Bwana matunda. Haleluya. Lakini namba mbili, unaweza kujifunza kitu au taaluma fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza ukajifunza. Hauna hiyo taaluma, unaangalia gap lililopo, unajifunza. Sio kila taaluma uliyosomea inaweza ikafit moja kwa moja kazi ya Mungu. Unaweza kuwa umeisomea lakini ukaangalia ukaona no, ya kwangu mimi hapa kwa sasa haifiti, inaweza kaja ikafiti hapo baadaye. Kwa saizi nifanye nini? Kwa saizi wacha nijifunze kuseti mziki. Ukaja ukamwambia Josh, Josh, hebu nifundishe kuseti mziki. Kwa sababu Josh ni mwimbaji mzuri sana. Mwimbaji mzuri, kama hujawahi msikia yule, ni mwimbaji amepewa neema. Lakini hawezi akaimba kwa sababu yeye mwenyewe inabidi akapige kinanda, yeye mwenyewe aseti mziki. Lakini unaweza ukasema hivi, Josh lazima aimbe. Mmoja akasema mimi nitajifunza kupiga kinanda. Ni taaluma unajifunza. Mimi nitajifunza kuseti mziki. Unaenda unajifunza kwa ajili ya Bwana. Unapojifunza pale, Mungu anasema we, hilo shoka ameweka wapi? Anamuuliza malaika, hilo shoka ameweka wapi? Uone anajifunza kuseti mziki. Ondoa shoka hilo.
Shoka linaondolewa, lilishawekwa kwa ajili ya kukatwa, linaondolewa, linapelekwa sehemu nyingine mbali, linapandishwa hadi ndege, linaenda huko, linakuacha wewe kwa sababu unajifunza. Kwa baada ya hapo, badala ya shoka kukatwa, unaanza kupaliliwa. Hela ilikuwa haiji, inaanza kuja. Afya ulikuwa mgogoro, si kiuno kila, unanyoshwa vizuri ili useti mziki, ndio kusafishwa huko, ili uzidi kuzaa, ili uzidi kumzalia Bwana matunda. Mwambie jirani yako, amka. Hii siri usipoielewa, basi shoka huwezi likwepa. Mwambie jirani, ondoa ugeni. Hiyo pia ni roho ya uharibifu. Tunatamani hapa tuwe tuna magitaa, yapo magitaa, wapigaji hawapo. Njoo jifunze. Utakuja nusu saa kabla ya ibada, sacrifice, toa muda wako, unakuja kule, wafundishaji wapo, unajifundishwa. Tan, ton, ton, tan, tan, ton, ton, ton. Kesho tunashangilia tunapiga tang, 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 tang. Hey, jamani, amejifunzia hapa hapa, inawezekana. Na watu wanadhaniaga yale magitaa wanapigaga wanaume tu. Hata wewe unaweza ukaja ukajifunza gitaa mwanamke, na ukalitandika vizuri kabisa, ukalipiga alafu na sisi tunakupepea pale. Lakini kipindi hicho unamzalia Bwana. Hivi unajua wiki hii wale, okay, last month tulivyokuwa tuna ile praise and worship after fasting, wale vijana waliokuwa unawaona pale, wale wote wale wamelipwa, wamekodiwa. Ile sadaka iliyotolewa siku zile tuliwalipa wale, na haikutosha. Ikabidi wewe umeondoka nyumbani, mimi nikaanza kukimbizana nipate hela ya kuwatoa wale. Wamekaa pale, anambia mchungaji, fanya fanya haraka mchungaji. Wewe ulishaondoka, mimi naanza kukimbizana kufanya nini? Kimbizana mpaka basi tuwarushie, tufanye nini, mpaka kunampa. Sasa hapa mchungaji asante, anaondoka. Lakini kumbuka, sadaka yote ambayo ingeweza kufanya kazi nyingine yote imeshaondoka, na nyingine tumeanza kubangaiza tafuta mpaka tukawalipa wale. Ungejifunza wewe, tungeongezwa gharama. Hasabu angalia Mungu anatuonaje. Kama tunaweza Mungu anashangaa mbona vijana ni wengi, halafu inakuwaje watu wanaenda kukodiwa kule? Na ndivyo ilivyo hata wiki hii ya praise and worship after fasting, tutawakodi pia. Wakija wanalipwa nauli, wanalipwa sijui nini, wanalipwa sijui nini. Lakini wewe ungeweza kwenda ukapiga. Na Mungu ametoa maelekezo akisema hivi, ni sifuni kwa vinanda, kwa magitaa, kwa matari, kwa nyimbo, sasa unamsifu wewe unataka kucheza tu. Leta na hiyo, leta na, sikiliza, kapige pale, apige nani? Ukifanya hivyo unamzalia Bwana kwa kujifunza. Usije ukasema mimi sijui. Huwezi ukakimbia kwa kujifunza. Gitaa halina umri. Kuseti mziki hakuna, wala mziki hauhitaji mtu anayeseti awe ni wanani gani. Kumzalia Bwana matunda. Amen. Kama media hapa tunahitaji tuongeze cameras, tunataka hivi na hivi. Tunataka tuanze kuanzia next week tuje tuanze kwenda live hapa. Yule mtu anayekuja kutusetia live inabidi alipwe. Lakini yamkini kuna mwingine hapa anajua kuseti live media kwenda live sijui wapi YouTube. Kwa nini tumlipe kama unayo? Njoo expose, sema mimi na uwezo wa kufanya hicho kitu. Ukatukalia pale ukaendelea kutusetia, tunaenda online, unamzalia Bwana matunda. Shetani, we toa shoka hilo, unaliweka kwa nani? Huone ana seti live pale. Shetani anaondoka atingisha kichwa na shoka lake. Shoka limekwisha kuwekwa, kimbia shoka. Ni wakati wa kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Wapendwa, wengi ni watu wa kulalamika kiuno. Baba, na leo nimeota nakimbizwa. Utakimbizwa sana usiku kama hutaki kumtumikia Bwana. Haleluya. Mchanga mtazani, baba leo nimeamka saa 4 leo.
Ninakimbizwa huko nikitoka hapa. Ona ndoto anazoota ni ndoto ambazo za mtu asiyemzalia Bwana matunda. Ndoto iko complicated, hata hapa lazima uitafsiri. Baba, naomba nikusimulie ndoto, nimeona kama vile kuandika sitaweza, nimeona bwana nikupigie. Yaani kwa mfano hivi baba, yani kwa mfano nilianza nikakimbizwa na kama lindege hivi. Baadaye nikaona kama lindege linakuja, ghafla gari ikaja nikaingia. Nikaenda konda akandai nauli. Baada hapo nikasema sina, akaniambia shuka. Ila kushuka tu tayari joka hilo. Yani ndoto nikatokea sokoni. Nilipotokea sokoni nikaona niko jikoni, niliponunua sina, nimeibiwa. Then mara hapa nakwambia tafsiri na maana gani? Tafsiri yangu ya leo ni kwamba humzalii Bwana. Ndoto complicated zinatokana na nini? Na kutokumzalia Bwana. Watu wameshaona kijiwe, mwingine kimbiza utakapoishia nipe na mimi. Bwana kukimbiza we. Pepo likisha kukimbiza sawa, nishachoka mimi, kimbiza na wewe. Sasa mimi namkimbiza kwa staili hii. Mwingine hadi anasema nilikuwa nakaanga na shangaa nawapikia watu, yani hadi naamka nanuka vitunguu. Utakuwa mpishi mpaka uchanganyikiwe kuzimu kama hutaki kumtumikia Bwana. Haleluya. Amen. Namba tatu, unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa kipaji ulichonacho. Kipaji. Haleluya. Kuna watu wana vipaji. Mzalie Bwana matunda kwa kipaji ulicho nacho. Mfano, una kipaji cha utunzi wa mziki, utunzi wa nyimbo, zitunge. Tunga, zilete, tumwimbie Bwana. Kuna wengine wanaimba lakini hawajui kutunga. Wewe unayejua kutunga, mwachie anayejua kuimba. Alafu baada ya hapo utaona vile ambavyo Bwana atakusafisha ili uzidi kuzaa sana. Una kipaji gani? Haleluya. Achia hicho kipaji, ukitoe fungu la 10 kwa Bwana. Muda wako na mambo mengine kupitia kile kipaji chako, ruhusu kile kipaji kionekane. Haleluya. Kuna watu wanajua na vipaji wamekaa kimya. Eleza kwamba una kipaji gani na mimi nielewe. Sasa mchungaji, mimi nadhani na kipaji fulani, hebu kiangalie kama kipo. Nataka nifanye hiki kwa ajili ya Bwana. Tutakaa tutakuangalia. Haleluya. Tutasema kweli una kipaji, tumika kwa ajili ya Bwana. Namba 4, unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa karama ambazo Mungu amekupa. Mfano, kuna watu wana karama za kuwafundisha watoto wakaelewa. Haleluya. Akakaa na watoto akawafundisha, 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 akawafundisha wakaelewa. Haleluya. Mwingine anaweza siwe nayo. Kanisa linajitosheleza kwa watu wengi, sio mmoja. Mimi naweza nikakufundisha wewe, lakini watoto sina ujanja. Siku moja nimeenda na mke wangu kwenye darasa la watoto. Akasema semina, wakatangaza mchungaji semina, atakuwa na semina na watoto kabla ya sherehe yao mwaka jana. Sasa na mimi nikasema okay, watoto ngoja niende nikafundishe. Nikafika pale, naona material nayo yatoa. Nikaanza kufundisha watoto, mjambo,
Tujambo, shikamoo mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sasa leo nataka niwafundishe, sawa?
Ndio mchungaji.
Na nataka ninyi mwe watoto wazuri, sawa?
Sawa mchungaji.
Sasa msitende dhambi, atendaye dhambi ni wa ibilisi. Vitoto nikaanza kuvipoteza hapo hapo. Mke wangu akanikonyeza akasema material magumu hayo. Baada lakini amekuja kunikonyeza, nishakata maili fulani hivi, watoto nishawachanganya wote, nimewa mwingine yuko huku, mwingine yuko kule. Sasa hivyo nikonyeza, nikagundua, nikasema sasa naomba somo la leo niailishe, lakini leo nataka niwanunulie soda wote.
Asante mchungaji.
Ndio nikasema kumbe nimevichangamsha na pipi na wanunulia.
Mchungaji.
Kumbe somo nililokuwa nafundisha Nishazoea kufundisha watu wazima, shadili sana. Mungu amenipa neema kuchomoa mapepo, kemea nguvu za giza, weka kule, mtu anakuwa huru, anachomoka, alafu naletewa mtoto huyo hapo. Kumfundisha mtoto imekuwa ni changamoto, lakini Mungu amenipa neema na mzigo wa kuwaombea watoto. Yaani mtoto akiwa na changamoto yote, wewe mlete tu, hachomoi. Nguvu za Mungu lazima zitamgusa. Hiyo neema Mungu amenipa, na kuwaombea watoto na future za watoto, kuziombea future za watoto zikae sawa, watoto uharibifu, sijui tabia mbaya za watoto, sijui roho za uharibifu, sijui wasibakwe, wasifanye. Yaani naweza nikakuombea hapa siku nzima, nikawa nimepiga goti, nikaomba na nikaona kabisa mtoto huyu amechomolewa, yuko sawa, huyu amechomolewa. Sasa mlete live nimfundishe. Sasa ndio shughuli inaanzia. Kumwombea sawa, kumfundisha ni tatizo. Lakini wewe unaweza ukashindwa kumwombea, lakini ukamfundisha yeye sasa akakaa vizuri. Je, huoni kama wote tunahitajiana? Haleluya. Sasa wewe kama Mungu amekupa hiyo neema, amekupa hiyo karama, halafu unakaa unasema watoto mimi basi tu wakiingia mikononi mwangu, yani ningewanyosha, lakini ndio hivyo tu, ningewafundisha, lakini ndio. Sikiliza, hakuna anayezuia wewe kutumika. Njoo wafundishe watoto. Utakuja, tutakwambia okay, tutakusikiliza, tutafanya hivi, tutakupa utaratibu mzuri kabisa, utakaa na watoto, utawasaidia, na wewe Mungu hatakukata kama tawi lisilozaa, bali kupitia kufanya hivyo kwa wale watoto litakuwa ni tawi linalozaa sana. Sasa usiache Mungu mimi nikamlilia alafu akanipa hiyo karama mimi tena. Nikaendelea nikapiga kwa watoto, nikapiga kwa watu wazima. Lakini kumbuka, nimekunyima wewe nafasi. Hiyo nafasi yako nimeichukua. Kwa nini mimi nifanye vyote wakati naona nafasi yako? Haleluya. Kwa sababu sishindi kumwomba Roho Mtakatifu akaachilia tu mafuta. Very simple. Lakini Bwana akupe wewe neema. Haleluya. Watoto, nimetolea mtoto kama mfano, kama watoto. Na huduma nyingine mbalimbali kama uinjilishaji, kuna huduma hiyo. Kama walimu, unajua kufundisha. Kuna namna unaweza ukaenda kuwaombea wenye uhitaji. Mzalie Bwana matunda. Kuwaleta hata wenye uhitaji kama huwezi kwa nani. Hivi huko nyumbani kwenu hakuna watu jirani wenye shida? Jirani kwenu hakuna wagonjwa? Kazini kwako hakuna ambaye anakuja kukusimulia kwamba anapitia changamoto kwenye ndoa? Mbona humleti? Uko busy na ya kwako tu. Shoka kumbe limetegeshwa. Mlete. Mwambie jirani, njoo jirani. Mwambie njoo. Kama wewe hujui kuhubiri, kama hujui kumwombea, kama unajua kumwombea, mweke mikono muombee. Mwambie angalia, kuna upako utakuhudumia. Umeshindwa, mwambie karibu kanisani. Ni kumzalia Bwana. Haleluya. Namba 5, unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa connection mbalimbali ulizonazo. Connection unazo za mambo mbalimbali ambao kazi ya Mungu inahitaji vitu kama hivyo. Wewe ukiona kuna kazi ya Mungu ambayo ndani yake wewe kuna nafasi ya kuweza kuifanya connection yote kazi ya Mungu ikafanikiwa, hakikisha hiyo connection unaifanya kazi ya Mungu ifanikiwe. Kuna mtoto wangu mmoja hapa aliniconnect kipindi tunataka kuweka tiles mlima wa maombi. Yeye ndio nafasi alionayo, akaambia baba, mimi nitaweka mambo sawa, chukua tiles kabandike kabisa, utalipaga kidogo kidogo. Ndio ameitumia nafasi yake ya kumzalia Bwana matunda. Na kweli tukaenda tukabandika tiles zile, tukalipa lipa lipa mpaka tukamaliza deni. Na bado haitoshi, alivyoona deni linakaribia kuisha akasema hili lililobakia nalimudu mwenyewe, nitalipa mwenyewe. Anajaribu kuona kwenye nafasi alionayo anamzalia Bwana matunda kwa connection alionayo. Sasa wewe una connection gani? Tu connect, angalia kwanza hapa kanisani, kan nyumba ya Bwana, unaipa connection gani? Kwa sababu connection zote hizo Mungu amekuweka hapo kwa sababu. Mordekai anamwambia Esther, mtafika huko wale sons and daughters, mtafika kwenye kitabu cha Esther. Anamwambia Esther, ambia Esther, sikiliza nakwambia. Wewe hata kuja hapo kwenye kiti cha kifalme kama malkia, usizani uliwekwa hivi hivi.
Uliwekwa kwa ajili ya nyakati mbaya zitakazotukuta. Kwa haukuwekwa hapo kama mtu wa kawaida, uliwekwa hapo kama connector, uliwekwa hapo kama mtu wa kuleta zile connection kati ya sisi Wayahudi na mfalme. Anaambia usije ukadhani ya kwamba nafasi yako Mungu ni mtu tu ilitokea bahati mbaya. Haikuwa bahati mbaya, it was ni makusudi ya Mungu wewe kuwepo pale ili ulete connection kwa ajili ya ufalme. Esther alivyosikia hivyo, kama kuna kitu kikazibuka, kama wewe leo ambapo vitu vitaenda kuzibuka. Akasema kumbe connection Mungu ameniweka hapa kwa ajili ya kusudi. Watu wangu wote hawa wanatakiwa wafe. Kuna waraka wa Haman umetolewa. Mordekai, oh Mordekai, nimekuelewa. Huu waraka wa Haman lazima niende nao kwa mfalme nikautengue. Nitaingiaje? Sheria inasema mwanamke mfalme nani malkia hawezi ingia kwa mfalme mpaka aitwe, la sivyo anaweza hata akauawa. Inakuwaje, nafanyeje? Akasema Mordekai akaendelea kumkazia macho, akasema sikiliza, mimi sijui utafanyaje, lakini ujue hukuwekwa hapo kwa bahati mbaya. Uliwekwa hapo kwa makusudi, kwa ajili ya kazi maalum. Uliwekwa hapo kwa ajili ya connection, kwa ajili ya sisi tuwe salama. Utajua utakachokifanya. Hujaitwa, umeitwa, hatujui, wewe ndio utajua. Esther akasema sasa sikiliza, na ninyi mna nafasi, fungeni tatu kavu, na mimi nafunga tatu, fungwa siku tatu, halafu nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu. Akafunga. Alipomaliza mfungo akaingia kwenye ile lango. Mfalme hajaita mtu, akashangaa lango linafunguliwa. Nani huyo? Esther anapita pale, tang tang. Mfalme anaangalia, hivi huyu ndio malkia? Mbona leo amezidi kuwa mzuri? Akamwambia njoo, njoo malkia, niambie unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Tell me, tell me, tell me. Yaani ameona kama picha hivi ya malkia ambayo hajawahi kuiona. Anasema niambie. Kipindi anasema niambie haraka Esther, niambie bwana, nataka niambie Esther. Anambia sikiliza, kuna jitu linaitwa Haman. Limeweka waraka wa sisi tufe. Mfalme akasema, Haman ni nani mbele ya uzuri wako Esther? Haman ni nani? Yeye ndo atakaye kufa, sio nyinyi. Ukienda kusoma story pale, wakapewa barua ikaandikwa na mihuri na nini, hawakuguswa tena, yeye ndo akatundikwa. Esther akawa amefanyika connection ya wana wale Wayahudi kutokufa. Na wewe unayo nafasi ya kufanya connection. Kuna mtu mmoja ananielewa? Unayo nafasi ya kufanya connection. La sita, unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa kuwarejesha waliorudi nyuma na kuwafuatilia. Leo hamna mtu anayejitetea hapa. Connection, jamani, mimi sina hata connection. Haya, tumekubali. Ujuzi, mimi sina hata ujuzi. Haya, tumekubali. Taaluma, jamani, mimi hata nilishia darasa la 3, sina taaluma. Sasa na kuwafuatilia ambao hawajaja nao utakimbia nako. Kumfuatilia tu mtu, kumwambia mwenzangu, mbona leo hujaja kanisani, kuna changamoto gani mpendwa? Kunahitaji ujuzi. Hata kujua jirani yako ambao leo hajaja. Penda kuwa na rafiki ambaye unamfuatilia, umekaa naye jirani yako. Asipokuwepo mwambie, mbona leo sikukuona rafiki? Leo sikukuona, una changamoto gani? Atakwambia changamoto, unaweza ukashangaa unamuombea, halafu kesho anapona kupitia hiyo changamoto. Naambia basi ngoja tuombe pamoja. Unaanza kumwombea kwenye simu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mtie nguvu rafiki yangu huyu, umuinue, umpe neema. Unaongea, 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 unamuombea. Kesho yake anakuambia, namshuhudia Mungu, rafiki yangu alinipigia simu na baada ya hapo nikapona, sio nikafanya nani na nini. Kumfuatilia mtu. Haleluya. Ya saba, kwa kuliombea kanisa, uongozi wa kanisa na ibada mbalimbali za kanisa. Bwana Yesu, ninaomba ibada ya leo we Mungu ukaonekane, ibada ya leo ukatuhudumie, ukaachilie mafuta kwa mtumishi wako, ukaachilie kile kitu ambacho amekikusudia tukipate. Asiongea kwake, aongea kwako. Weka kinywani mwake neno lako kwa ajili ya uponyaji wetu. Leo tutakapoingia tusitoke kama tulivyoingia. Bwana, wawezesha hata watu wote kufika kwenye ibada, vifungo vyote vya watu kuwazuia kwenye ibada viondoke. Ninaachilia roho ya wepesi, watu waweze kufika kwenye ibada, watie nguvu, waimarishe, washindie, wapiganie. Unaondoka unakuja mahali hapa, badala ya kuja kuwahi hapa kwa ajili ya kuja kuombewa, we wahi, unakuja kwa ajili ya kuombea. Mungu aliye hai, ninawaombea waliopo njiani, vikwazo vyote, foleni zote naziondoa, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana unamzalia matunda, kwa sababu Mungu kila unachokitamka Bwana anakifanya, kila unachokiongea Bwana anakiruhusu kitokee. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kupitia maombi yako umewarahisishia watu 10 kuweza kuja kwenye ibada, au watu 20 kuweza kupata wepesi. Kuna anahitajika mtu kuomba. Watu hapa mnanielewa. Kuna mwingine anaondoka na Biblia yake namna hii, anaenda sasa hivi leo kanisani niende nisiende? Wacha niende. Anafika anasema sijui niende, tenda wiki ijayo. Hapa anasema wacha niende. Unakuta anaenda, wacha niende. Mateja huko, dada mbona anatembea sana? Nimepoteza simu yangu na hela yangu nimepoteza. Kumbe hajapoteza hela wala nini, anajishauri aende ama. Hawa watu wanahitaji maombi. Wewe uwahi useme kwa jina la Yesu natengua roho za mtu anayejiuliza kutokuja kanisani, na amuru aje, afu baadaye anasema wacha niende. Anaamua kufanya nini? Wacha. Sio wote wanaoingiaga hapo mlangoni walikuja kiurahisi. Kuna watu mpaka kuja hapo ni ushuhuda. Sema hawashuhudiagi tu. Naongea uongo? Haukuwa ienda afu karudi. Ukaenda ukarudi. Umeenda hadi kwenye kituo cha daladala kabisa, unaacha gari ya Sinza, unapakia ya posta. Sema pepo hayo. Ukifika posta sema bwana nisiende leo, ngoja nipite posta nikaangalie heleni. Umeacha kwenda kanisani, unaenda na Biblia wapi? Posta. Na ukitoka posta unapanda gari nyumbani kwenu. Na roho ya kudanganya inaingia hapo. Za kanisani. Kanisani kuzuri kwa kweli. Leo mtumishi leo ametuhudumia kweli kweli. Kumbe ulikuwa mbali na eneo kwa sababu wewe hukusimama kuomba. Ungemuombea yule asingepanda gari la posta, angepanda gari la Sinza, angekuja wapi? Namba ngapi? Namba 8. Unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa fedha ambazo Mungu amekupa ili kuipeleka kazi ya Mungu mbele na kutimiza mipango ya huduma. Na hii inayoongea sio sadaka. Sadaka ni wajibu, ni mahusiano. Fungu la 10 ni maelekezo. Haleluya. Kwa hiyo ukasema Bwana mimi namtumikia Mungu, namzalia Bwana matunda kwa fungu la 10. Fungu la 10 unabarikiwa kwa utii wa kulisikia agizo la Mungu na kulitenda. Usipotoa fungu la 10 unatembea kwenye uharibifu unaotokana na kutokutoa fungu la 10. Sadaka ni sadaka, ni kitu unachoachilia mbele za Mungu kwa ajili ya mahusiano, kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Lakini kumtumikia Mungu na kumzalia matunda kupitia sadaka, kuna mambo mbalimbali hapa yanaendelea. Vyote hivi ni gharama, vyote tunavyoona hivi ni gharama, vyote hivi tunavyoona ni gharama. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu ukasema hii hapa ninaomba ifanye kitu fulani kwa ajili ya ufalme. Hii hapa tufanye kitu fulani. Hivi hapa unapungukiwa na nini? Yote ukawa unamtumikia Mungu na unamzalia Bwana matunda kupitia fedha. Mwingine atasema sina, hamna, sina kitu. Kwenye ufalme wa Mungu hata hii kitu ninayoongea hapa inatumia betri. Betri yake ni shilingi 1000. Kwa hiyo unaweza ukasababisha pia sauti ya kuhani kusikika. Hauna namna unaweza ukaacha kumtumikia Mungu. Una uwezo wa kumtumikia Mungu. Haleluya. La tisa, unaweza kumzalia Mungu matunda Kwa nguvu za mwili wako na muda wako. Unaona hapa tuna washikilia watu hapa wenye mapepo. Mtu anarusha huko, anarusha huko, anarusha huko ngumi nini. Tunahitaji watu wenye upako. Kumshika mtu anayerusha ngumi, hatuhitaji mtu anayenena kwa lugha. Tunahitaji mtu mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa unaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako na kwa muda wako. Kwa nguvu zako, nguvu zinahitajika. Yaani hamna kitu kinacho ni pata picha, kwa sababu pale mlima wa maombi nina picha kamili katika ulimwengu wa roho. Picha iko clear vile itakavyokuwa, iko clear. Pale tunahitaji watu wenye nguvu zao ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kushikilia watu. Jana nikaamua niende nikaweke mafuta wakfu baada ya kuona watu wanakuja na magudulia yao. Aambia baba, naomba na mimi niwekee humu. Baba, na mimi naomba mafuta niwekee humu. Nikaona ngoja nitengeneze vidude fulani hivi tuweke hapo yale mafuta, mtu akija achukue yakiwa kwenye pack nzuri. Mafuta yatolewe bure, lakini basi yachangie hata ile pack nzuri ambayo pia inaweza ikahifadhika kwa kufanya hivi. Maana unaweza ukafungua ukaacha akamwagika yote. Unafanya hivi alafu na kaziba namna hiyo unaendelea kuyatumia. Sasa nimefika pale mlimani kwa ajili ya kuyaweka wakfu yale mafuta. Kwa nikapanda mlimani kuyaweka wakfu pale mafuta. Sasa kipindi naweka yale mafuta pale, kuna wengine wanaokaa pale, nikawa nimeomba wanisaidie kushikilia yale mafuta na kufanya nini. Na baada hapo katika kuwahudumia nguvu za Mungu zikawa kubwa pale. Sasa tuko watatu, na mtu mwenyewe aliyepagawa na mapepo ana nguvu za kutosha, tunashindwa kumhudumia. Ikabidi nimshike hivi, nikamkanyaga mkono huku, hafu huku nikamshikilia, nikamkanyaga na mguu huku, hafu huku ndio namhudumia. Nimemkanyaga hivi mkono, tutajuanaga mbele ya safari, mradi simvunji, vingine ataendelea kuponea mbele ya safari. Nikamkanyaga mkono hivi, nikamkanyaga na mguu huku, namhudumia. Yaani sasa mafuta yako hapa nishaweka wakfu, nguvu ya Mungu inatembea. Nimemshikilia hapa, nimemshikilia hapa. Akatokea hapa binti yangu hapa anaitwa Crescencia, akajidai kama kumshikilia hivi na mguu, akamrusha kama mteke tu wa kule. Akaenda kuanguka ti. Yaani teke tu, afu wala yani akarusha tu hivi kidogo tu, teke tu namna hii, chali kule. Tukabakia wawili tu na yule Martha, ndio Martha sasa ndio amemshikilia pale, na mimi nimemshikilia, nimekanyaga mguu huku na huku, ndio tunamhudumia pale. Wengine wote wanaohusika pale ujenzi wa Waislamu. Mmoja nikaenda kumwambia yule kijana akamwite Muislamu mmoja pale aje atusaidie kushika. Kafika pale kwanza amechungulia. Sasa hayo madude yakitoka huko mimi niliyemshika anakuja kwangu juu. Tukamwambia sikiliza. Haya wewe hayakuhusu wala haingii kwako, wewe shikilia. Kama kuyaingia basi bora atanivamia mimi. Mimi ndio niko hapo, wewe njoo mshikilie. Akaja na ananyata kabisa namna hii. Hata mguu alivyoshika unaona hata hatumii nguvu. Sasa mzee nikamshika sana, akaja na yeye kunishika usiku. Kwa angalia watu waliopo hapo. Tunahitaji nini? Watu wenye nguvu. Pale kinachohitajika ni nguvu. Tulikuwa tunahitaji watu wenye upako. Upako ulikuwa tayari unawahudumia. Tunahitaji watu wenye nini? Wenye nguvu. Lakini pia na watu wenye muda. Watu wanaoweza kuahirisha mambo yao kwa ajili ya muda wa Mungu. La mwisho, unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa kuonyesha utayari wa kutumika muda wote. Hiyo ndio nataka iwe clear.
Ile hali ya kuonyesha tu utayari kwamba nitumie mimi wakati wowote. Unajua sio kwamba hatuna uhitaji wa watu kuwatumia. Kazi ya Mungu inahitaji watu. Lakini unapomwangalia hivi mtu unashuhudiwa juu ya utayari wake. Kwa hiyo usije ukaona kila kitu, Ramsi nenda pale, sijui nani nenda pale, sijui nani nenda pale, Minja sijui nenda pale. Usije ukasema he, sikiliza, njoo onyesha utayari wa kwamba nitumie, ni anytime niko available kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ukija kuonyesha utayari, uwe umejipanga, kwa sababu uwe tayari kuahirisha ratiba zako kwa ajili ya Bwana. Ukifikia hapo ukionyesha ile hali ya utayari, sio kwamba umeenda, hujaenda. Unaweza usitumwe hata mwaka mzima, lakini ile kitendo cha kuwa tayari kwamba nipo tayari kusacrifice. Yule mchumba wako ambaye amesema hivi, nadhani tarehe 7 ndio tuonane. Hey, jamani, yani tarehe 7 sawa, wapi tuonane? Tuonane sehemu nani? Kwa hiyo utakuwa umevaa nini? Nitakuwa nimevaa koti na suti na nimevaa hivi, alafu nimechomekea, nimefanya hivi. Sawa, ni wapi hapo? Nakuta tukutane pale, alafu tutakuwa na dinner, alafu sawa, sawa, haina shida, haina shida. Oh, I'm excited, I'm excited, I'm excited. Alafu mchungaji anakuambia, sasa uko wapi? Niko hapa Sinza. Hebu panda gari nenda Mbutu. Baba, mimi naenda kwa mchumba wangu. Yaani mimi naenda kwa mchumba wangu afu unaniambia niende Mbutu. Ndio anasema baba, yani unaanza kukwepesha maneno, umefeli. Uko tayari kumwambia yule mchumba wako kwamba hujaona naye? Na kesho ndo anaondoka anarudi London. Au unatumwa sehemu mbali kama mlima wa maombi ambako hata kurudi ni kesho. Huku nyuma humuoni huyo mchumba, unaona vumbi. Uko tayari? Ule hali ya utayari tu ni kumzalia Bwana matunda. Mmoja hapa akasema, baba. Kwa hiyo yani hayupo tayari, ashaona nani hapa umepimwa kwenye mizani na kilo hazijatimia. Umekumbuka kwenye ile Danieli? Mmeshasoma Danieli, bado Danieli ndio tunaenda eh? Sawa. Mfalme mmoja alipimwa kwenye mizani, hapo umepimwa kwenye mizani brother. Kilo hazijafanya nini? Hazijatimia. Na wewe unaweza ukapimwa katika ulimwengu wa roho, kilo zikawa hazijatimia. Utayari utapimwa kwenye mizani, tuone kama kilo zimetimia, kwa sababu kuna mwingine hata nikipitiliza muda, hey, jamani leo ndio tunalala hapa matapapa sawa? Je, na kutumwa? Haleluya. Ashukuriwe Bwana Yesu. Ninamalizia kwa kuandika angalizo. Andika tu pale angalizo. Angalizo ni hili: wakati wowote utakapotaka kumzalia Bwana matunda ukapata kipingamizi chochote, nione. Haleluya. Nione mimi nitakusaidia umzalie Bwana matunda. Ukiona kuna namna natamani jamani kuhubiri, alafu unaenda unamshirikisha mtu ambaye unadhani atakusaidia, alafu yeye ndio akakudisappoint badala ya kutia moyo. Wewe njoo moja kwa moja niambie, mchungaji, mimi naomba hiki na hiki na hiki, mimi nitakuambia nenda hapa, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mtu awaye yoyote mahali hapa hatapata kipingamizi cha kumtumikia Mungu na kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Hatapata kipingamizi, imradi kitatembea tu kwenye utaratibu. Kwa hiyo ukija utapewa utaratibu, namna ya kufanya, namna ufanyaje na hivi na hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kuwaza ni kwa namna gani unaweza ukamzalia Bwana matunda ili usikatwe. Bwana Yesu akubariki sana. Haleluya. Amen. Wangapi wameelewa? Umeelewa? Umeelewa? Hayo mambo 10 ukayapitie, na ukishapitia yafanyie kazi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Shika sadaka yako.